Okay. Kimsingi ni kwamba hapa ni mazungumzo tu ya kupashana habari kwamba kesho kutakuwaje, si ndio? Basi ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo mgumu wenye ushindani wa kesho kwa ujumla wake, maandalizi yanakwenda vizuri na yako vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kushindana katika mchezo mgumu wa kesho, lakini mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwanza kabisa lazima hili liseme wazi. Liseme wazi kwa maana kwamba hii ni ligi, na sisi ni washindani, si ndio? Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwenda kushindana na Geita kesho. Haijalishi wako kwenye position gani. Tunawaheshimu, tunaelewa ni timu ambayo kwenye mashindano wanashindana, wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Kubwa ni kwamba tunajiandaa kwenda kushindana na timu nzuri ya Geita kesho.
Swali kwa mwalimu.
Ni kweli, labda nikwambie kitu kimoja. Nimesema awali kwamba tunacheza na timu nzuri yenye kushindana, yenye malengo yao ambayo ni ya kwao. Kwa hiyo tunaheshimu hilo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tuko kwenye race ya kutafuta ule ushindani wetu wa nafasi ya pili, tunachukulia umuhimu wa kipekee kabisa mechi hii. Tunawaheshimu Geita, tunafahamu kabisa wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na timu nzuri, lakini mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, ili ile jibu, ile swali lako litimie kwamba tunakwenda kutafuta nini. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunawaheshimu sana Geita kwa kuwa tunajua kabisa ni mechi ambayo ina umuhimu wa kipekee kwa timu zote mbili, wao na sisi, kila mmoja kwa malengo yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo maandalizi ya kucheza na timu au mechi yenye uzito kama huo yamekamilika vizuri. Kwanza labda nikwambie kitu kimoja, unapohitaji kitu lazima kuwe na matayarisho nacho. Sisi tunajua tunataka nini na matayarisho yake ni nini. Hilo lote ulilosema liko ndani ya plani yetu kama technical bench, kama head of technical bench tunalijua hilo, tunalifahamu na tunatambua ili tufike pale ambapo tunakusudia kufika nini cha kufanya. Kwa hayo yote inshallah mtuombee dua.
Labda mwalimu, neno kwa mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita.
Ni kubwa ni kwamba kila mmoja aplay part yake. Kwa sababu kwa nini nasema hivi? Katika wachezaji 11 watakuwa wako kwenye pitch na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambao ndio supporters wetu. Basi naamini kabisa wao wakiplay part yao, wakiungana na wachezaji wa 11 ambao wako uwanjani, naamini kabisa kile tulichokusudia kukipata au kukufikia kwa uwezo wa Allah inshallah tutafika.
Shukrani sana mwalimu.
Asante na mbarikiwe sana. Salamu alaykum.